Jina naitwa Saidi Zungu, ni bondia ngumi za kulipwa. Sana nipo hapa nafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa. Yaani panya yoyote yani anaoingia kwenye chaka hili ajue kuna nyau mkali alojeruhiwa, mtamtafuna nyama. Nyau yani panya yoyote yule atakayekanyaga hapa ajue namtafuna nyama. Yaani simwachi salama.
Na tangu tumefika hapa Zungu, tumeona ukifanya mazoezi mbalimbali na sijui kama una pambano hivi karibuni.
Mimi sina pambano, sheria za bondia ufanye mazoezi muda wote uwe tayari. Na maana kuna sometime kuna lose mistake zinatokea. Unaweza ukaenda kushuhudia kwamba watu wanapima uzito, fulani akajifanya bega bovu, akampa jina fulani. Sasa sisi hatutaki kumpaga jina mtu, tunamvaa yoyote yule. Bwana fulani akapelea uzito sawa, baridi mimi napanda napigana. Mimi ngumi ndo kazi yangu yani. Kwa hiyo muda wote inabidi nifanye mazoezi niwe tayari yani. Umeona bwana?
Kamata amesema kwamba ngumi sio uchawi. Ngumi ni kama hivi, ukiwa na maandalizi mazuri na pia kwenye mapambano yako utakuwa vizuri. Nithibitishie hili wewe kama bondia.
Hiyo yuko sahihi kwa sababu gani? Ngumi si uchawi. Sababu gani? Wewe shinda kwa mganga, mimi nishinde mazoezini. Alafu tukutane tucheze raundi 8 tu, sio nyingi wani, 8 tu. Kitachokukuta unaweza ukazindukia Muhimbili au ukafa kabisa.
Zungu, wewe mpaka sasa hivi umepigana mapambano mangapi?
Na sasa mimi nimepigana mapambano mengi sana. Mimi naanza kucheza ngumi mdogo sana. Ina maana ilifikia hatua mpaka mapambano mengine wana huyu mbona mdogo lakini kacheza mapambano mengi. Ilibidi wakatishe kabisa yale mapambano waanze kutengeneza rekodi mpya. Yaani nilianza kutengeneza rekodi mpya 2006, lakini mimi nacheza ubingwa 2003, nakumbuka nacheza na Yohana Robert PTA 77. 2002, ya, 2002 nacheza na Yohana Robert ubingwa wa Afrika Mashariki. Nikapata cutting hapa hii. Dokta akaniambia bwana huwezi kuendelea, kabla na uwezo wa kuendelea mimi bondia naweza nikapigana nikamaliza. Waka complain bwana huwezi kuendelea bado mdogo, una nafasi kubwa kupigana mbele. Yaani ile kwa sababu tu tumpe fulani, lakini kwamba nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Kwa hiyo hichi kidonda tu akasema dokta bwana akasema kwamba huwezi kuendelea. Nikawasikiliza wanavyotaka wao, lakini uwezo wa kuendelea nilikuwa nao. Na kumbukumbu zote ndani na mapicha nimeyapiga lamination na nini makorokoro yote, kumbukumbu zote zipo ndani. Sababu kipindi kile uje mkanda HSS ile video la hivi lile, si unanielewa?
Ndio.
Yaani matokeo kama yetu haya hivi yalikuwa hayaonekani kama sasa hivi. Sasa uzuri sasa hivi matokeo kama haya yanaonekana, rekodi inakuwa inatengenezeka vizuri kwamba huyu kumbe ndo fulani, huyu kumbe ndo fulani. Tulikuwa tunasikika tu majina lakini hatujulikani.
Na nataka kidogo unipe tofauti kipindi unavyoanza kucheza ngumi miaka ya 2001 huko nyuma na sasa hivi ni kuna utofauti gani?
La, utofauti mkubwa sana. Kipindi nacheza ngumi shatokeaga matukio, alipigwaga mtu ngumi wa mnadani akapolwa begi la hela. Ni ile kesi nikalepelekewa mimi, nikaonekana mimi ndo nimempiga ngumi yule jamaa, nimechukua zile hela, likanipelekea mimi kukimbia Bongo kuacha talenti yangu kwenda South Africa. Kwa ngumi tulikuwa tunaonekana majambazi, tunaonekana wauni. Uwe muuni utaonekana muuni, usiwe muuni utaonekana muuni. Yaani ukicheza ngumi unaonekana bondia mkabaji, mwizi, una shughuli za kufanya, yani muuni mselamavu tu. Kwa hiyo ngumi sisi tumezitoa mbali mpaka hapa tulipo. Tunashukuru Azam nao na support kwamba da fulani na fulani yupo, fulani na fulani yupo, tunaonekana kwa kupitia Azam ndio tunatambulika kama si wachezaji kama mchezo mwingine. Lakini ngumi tulikuwa tunaonekana wakabaji wauni. Mimi nishakimbia South Africa bila hata kupenda, nimeenda kuishi nchi ambayo sina baba, sina mama, ndio hivyo Mungu kajalia tu, nimekaa kwenye mstari nikaishi maisha yangu. Nikafanya mabadiliko ya maisha yangu kwa kupitia vijela vya kule. Lakini nilikimbia baada ya kuonekana huyu atakuwa kapigwa na fulani, huyu ndo kapola lile begi, yule ndo bondia, ndiko tunaonekana wauni, wezi, wakabaji. Sasa afadhali sasa hivi Azam wamezitoa ngumi sehemu moja kuzipeleka sehemu nyingine, tunaonekana kwamba da, kumbe hii ni kazi kama kazi nyingine, kama kazi nyingine. Hadi viongozi wanasupport bwana, mtu juzi tu kampiga mtu KO hapo, au sio bwana, kachukua hela yake 10 fresh tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa hivi support kidogo ipo kwa serikali, hatuonekani tena wauni. Tuna listi zetu kwamba kila mtu ana kibali chake kwamba mimi ni bondia, kila mtu ana leseni yake kwamba huyu ni bondia anatambulika na commission kwamba yeye ni bondia. Kwa hiyo popote inapotokea tatizo atatoa kitambulisho chake, atatambulika yeye kama bondia. Umeona bwana. Lakini zamani sasa tulikuwa tunaonekana wauni, wavuta bange, yani wakabaji, yani tunaonekana washenzi, yani watu washenzi washenzi, tusiokuwa na faida yoyote katika nchi yetu.
Lakini sasa hivi ngumi ni ajira sasa.
Sasa hivi ngumi ajira bwana. Msingi ngumi, kimwili, kiakili mpaka nafsi yako, kwa sababu ngumi ni mchezo hatari unajua. Yaani sasa umechukua roho yako umeshika mkononi, afu mtu anaivuta na unaivuta, anaivuta na kwamba inaweza ikatoka muda wote. Hivyo vitu vya kawaida. Kazini, yani kufa kazini kitu cha kawaida, kwa sababu hata mpiga bati juu anaweza akateleza juu ya bati akaanguka chini akafa. Kafa wapi? Kafa kazini. Kwa hiyo usiogope tena ngumi, si utang'oka meno utaumia. Ngumi si utakufa, hamna kufa, unakufa hata ukiwa umelala. Yaani Mungu kashasemaje, kulu nafsi zalikatul mauti. Unakufa muda wote, saa wote, wakati wote, sehemu yoyote ile. Lakini ngumi kwa sisi yani jobless.
Ujue jobless tupo wengi ujue mitaani.
Ndio.
Hasa ni bora kucheza ngumi kuliko kupoteza muda mtaani. Kila mtu ana bahati zake. Unaweza ukajikuta unacheza ngumi, unafika mbali, unapata talenti zingine kwa sababu unapokuwa maarufu unapata talenti zingine tofauti na ngumi. Sio, unanielewa? Watu wanakutambua, uaminifu wako, watu wanaweza kabla dogo sasa inabidi sasa hivi cheza ngumi lakini kaa hapa, utakaa hapa. Si ndio maisha yanakwenda?
Na tumeona baadhi ya mabondia mbalimbali wakipata matangazo na pia ngumi zimewalipa na wamepata utajiri. Hatuwezi kuwataja kwa majina. Nayo nadhani mwenyewe pia unawajua.
Na wajua wengi tu yani. Kwa mfano hata Mandonga akaja kama mchekeshaji, lakini Balozi mtangazaji. Sasa si umeona ngumi zina raha yake. Kwa hiyo huwezi ukakaa maskani tu ukapoteza muda tu, bora uje ujifanyie tu mazoezi. You never know, Mungu ndo mwenye dunia yani. Usiogope yani. Yoyote anayetaka kuja aje afanye mazoezi. Ngumi hazina mwenyewe. Umeona bwana, ngumi hazina mwenyewe na hamna asiopigwa katika ngumi. Bondia wote anapigwa. Yaani mtu anajigamba kwamba eti mimi sijawahi kupigwa Tanzania. Sijui nani, hatuwataji majina ila tunasikia sikia tu kwa wanajigamba gamba kwenye vyombo vya habari. Mimi sijawahi kupiga Tanzania, lakini ukiangalia box rekodi zao inaonekana tumewapiga sisi. Ila kwa sababu wako sehemu fulani wana support na watu wako support wanao, wanajisifia sifia tu kwenye media, hatujawahi kupiga, hatujawahi kupiga. Lakini ukiingia box record, ukiangalia rekodi zao unaonekana mbona huyu alishapigwa na fulani. Hasa kwa sababu wako na watu wanapawa, wanawapa nafasi, washajiwekea wigo, wanawapa nafasi za kuongea, wanaongea wanavyotaka kwa sababu sisi tupo huku wao wako kule.
Washajiwekea wigo.
Lakini uzuri sasa hivi video zipo, kila kitu kipo, popote ulipo watu watakufuata, watu watakutafuta, watakuona.
Mikando.
Kwa hata kama utapewa, jamii inajua kabisa yule kapewa, lakini kwamba mbona kapigwa, sijui unanielewa? Yaani iko hivyo yani, umeona bwana. Mimi bwana nimeamua kurudi tena kwenye ngumi kufanya mazoezi. Pambano bwana lilonikatisha tamaa kabisa na mchezo wa ngumi Tanzania. Pambano lilonikatisha tamaa kucheza ngumi Tanzania nilipocheza na Ismaili Gariatano. Yeye ni askari kashaajiriwa. Kumbuka sisi kwenye ngumi tulianza macha, tulikuwa tunafukuzia maajira huko, mapolisi, magereza, majeshini, tukakosaga ajira, tukaingia katika professional wa kujiajiri. Tukaandikwa pambano yani tumesaini mkataba kabisa, mechi ni raundi 8. Alafu mwisho wa siku ule mtoto kacheza raundi 2. Alafu mwisho wa siku amejua kabisa Zungu ana uwezo wa kucheza raundi 10 mpaka 12, shacheza raundi hizo. Kwa hiyo alivyoona anaanza kufunguka akaona, oh, bondia wetu hapa atadhalilika. Kwa kutunza aibu, kusitia aibu jeshi, basi ngoja tulikatishe ile pambano kwenye raundi ya 4. Mimi sio bondia kucheza raundi 4. Mkataba nimesaini raundi 8. Tangia pambano lile mimi nikata tamaa kabisa na mchezo wa ngumi wa Bongo, nikasema Bongo maisha ndio yale yale, hakuna jipya kwenye ngumi. Yaani bora hata nilivyokuwa kule South Africa alopigwa akapigwa.
Na unaweza kutoa neno lolote kwa bondia ambaye atajaribu kukatiza mbele yako?
Yaani mimi naweza nikasema vipi yani kwamba mimi yoyote yani atakayehitaji kucheza na mimi yoyote yule, mkulima achagui jembe babu. Mimi hii ndo kazi yangu ujue.
Na Gariatano bado namtamani.
Oya, namtamani sana kwa sababu ushindi aliochukua soa, yani soa haki. Wamenizihaki kwa sababu mimi ni raia. Yani wamenizihaki kwa sababu mimi ni raia. Yaani sio haki ushindi kama ule. Mkataba ni raundi 8. Mtu anapanda pale juu anasema hii mechi itakuwa raundi 4, baada ya kuona tayari bondia kashakata upepo, anapoendea sasa raundi ya 7 ya 6 huko Afrika anapigwa KO mbaya. Kwa hiyo akanikatisha tamaa kana mimi sio serikali, sio polisi, sio mwanajeshi, nishangaika katika mazingira hayo nikakosa majira, ni mtu mmoja tu wa mtaani tu, sina faida. Ah, basi poa, hizo ngumi ngoja tuachie wao.
Asante sana.
Lakini kaka zangu pembeni na ila sasa hivi nimerudi kutoka naona kidogo support zipo. Yani tunasaidiwa kidogo na sisi wale jobless tunapewa support kwamba poa, huyu fulani yupo, mpeni kazi afanye kazi. Lakini mimi bondia yoyote yule uzito wangu aisee, mimi sija kuchaguaga bondia. Mimi tangia naanza ngumi yani. Historia yangu mimi naanza ngumi nilikuwa nacheza na mabondia wakali. Kwamba ina maana kwamba mimi rekodi yangu sijatengeneza tengeneza tu kubebwa bebwa kama bondia wa sasa hivi wanavyobebwa bebwa. Mtu ananunuliwa sio anapewa hela, bwana pigana jifanye bega limeumia achia, hamna. Mimi rekodi yangu mimi naanza ngumi na KO mechi 9 kwa pointi mechi hiyo moja nimempiga Ibrahim Class. KO mechi 9 kwa pointi moja nimempiga Ibrahim Class. Kwamba mimi nimeanza rekodi yangu sijacheza na mabondia wa kununua. Yaani nimepigana kweli ngumi. Ndio maana mabondia wengi sasa hivi wakiletewa mabondia wa nje, ukali wao kweli unaonekana kweli bondia mzuri, lakini mwisho wa siku wanaambulia kuanguka sakafuni. Kwa sababu gani? Washazoea kubebwa kwenye safari. Yaani washazoea kubebwa bebwa kwenye safari kama mbeleko yani. Lakini sasa mtu kama mimi rekodi yangu nimetafuta kinyama babu. Mimi nimepambania majeshini, nimekosa ajira, napambania kwenye professional. Yaani mpaka leo bado napambania. Mimi sitaki kununuliwa rekodi wala kununua rekodi. Bondia yoyote anaona bwana mimi mtu fulani namweza, wekwe mpira kati, wekwe majaji hapo ambao watakatenda haki, yoyote atakayepigwa apigwe, tunapigana mchana kweupe popote pale.